Rasmi kuwakaribisha Watanzania wote na watu walioko nje ya nchi ya Tanzania maalum kwa ajili ya hiyo ibada. Ni ibada ya kipekee na ibada ya tofauti katika ibada zote ambazo nimewahi kuzifanya. Tutakuwa na muda wa kutosha wa kumwabudu Mungu, tutakuwa na muda wa kutosha wa kufurahi ndani ya uwepo wa Mungu. Kimsingi huu ni mtoko wa kifamilia, ni mahali sahihi pa kuwepo. Tarehe 18 mwezi wa 8 pale Mlimani City kuanzia saa 8 kamili mchana. Ni siku ya Jumapili, baada ya ibada tu tunakutana pale Mlimani City, na nitakuwa nashirikiana na watumishi wa Mungu wengine wengi. Kwa majina ya haraka haraka nikitaja mtumishi wa Mungu Bella Kombo, Zoravo, Paul Clement, Joel Lwaga, Obi Alpha, Godfrey Steven, Kibonge wa Yesu, Gwamaka Makalinga, My Choir, VVC watakuweko. Tutakuwa na wageni wengine kutoka nchi za nje kwa sababu project hii ina include waimbaji kutoka mataifa tofauti. Tutakuwa na wageni kutoka Rwanda ambaye ni Ben and Chance, lakini pia tutakuwa na wageni kutokea Kenya ambaye atakuwa ni Njoki pamoja na Jackie. So niwakaribishe, na ili uweze kushiriki ibada hii na kuwa sehemu ya ibada hii, kutakuwa na tiketi kwa ajili ya kuhudhuria ibada, na tiketi zinapatikana kwa shilingi 20,000 kupitia app ya Nilipe app. Kwa tiketi zote zinapatikana. Ukihitaji tiketi ya ibada ya Jesus Experience unaipata kupitia Nilipe app. Theme ya ibada ni Jesus Experience Live Recording. Kwa tarehe 18 mwezi wa 8 tutakuwa pale Mlimani City kwa ajili ya hilo tukio. Kwa wale ambao wanakuja na familia, mazingira ya ibada yanaruhusu kuja na familia, mazingira ya ibada yanaruhusu kuja na watoto. Kikubwa, kila ambaye atahudhuria pale, arrangement inaruhusu kukaa kwenye seat. Kwa hiyo kwa tafasiri hiyo, kila mmoja anatakiwa kuwa na ticket ya kwake. Kwa kama mtu uko na familia, unawakatia familia yako ticket na tunakuwa na wakati mzuri wa kumwabudu Mungu. Kwa nyimbo ambazo nitarekodi, kwanza tutaimba pamoja zile nyimbo ambazo zimeshatoka, Baba ni maombi yangu, Mungu asaidie kufanya, mtu kama mimi. Lakini sasa kutakuwa na surprise ya nyimbo nyingine mpya, kwa sababu tutarekodi album ya nyimbo takriban 12 mpaka 14. Kwa hiyo siwezi kuzisema sasa, natamani watu wahudhurie ili wapate hiyo experience mpya kwa mwaka huu. Kimsingi waimbaji wote ambao nimewaalika au tumewaalika kama Tai Nation, tutakuwa tunafanya collaboration. Kwa hiyo waimbaji wote niliowataja ni collaboration tunafanya katika recording hiyo. So ili uweze kupata ticket kwa urahisi, kwa wanaotumia Android na wanaotumia iPhone, app ya Nilipe app inapatikana kwenye hizo iOS zote. Kwa hiyo unachoweza kukifanya ni kuidownload app, ukajisajili kwenye hiyo app, alafu utaenda kwenye, ukiingia kwenye app kuna eneo limeandikwa entertainment na event, unaingia kwenye event. Ukiingia kwenye event utakuta hiyo ibada na picha yangu ya Jesus Experience. Ukiclick pale utaweza kupata tiketi yako moja kwa moja. Procedure ni nyepesi sana. Kwa hiyo utakapokuwa na app ya Nilipe app ni rahisi. Procedure zinafuatana, ni nyepesi kabisa. Mimi role model wangu kwenye, nina watu wengi ambao nawaangalia wanao ni inspire kwenye issue ya gospel ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Na mimi kila anayefanya vizuri anani inspire. Unajua kila mtu ana kitu chake ambacho ni bora na ambacho ni kizuri. Kwa mimi najifunza kwenye kila bora cha kila mtu. Kwa hiyo siwezi nikawa na mtu specific ambaye namchukua yeye mzima kama alivyo, kwa sababu hata huyo atakuwa na kitu ambacho akifanya katika ubora. Kwa hiyo ili mimi niwe bora zaidi, natazama wenzangu wote vile bora wanavyovifanya najifunza, vile wanavyokosea najifunza na mimi kutokukosea. Mimi nina genre, napenda kusikiliza African music. Hata kwenye ibada hiyo 90% ya genre tutakayoifanya ni African music. Moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa Waafrika sasa kukithamini ni culture zetu na tamaduni zetu. Kwa muda mrefu tumeishi maisha ya kukopi aina ya miziki ya nje.
Kwa hata moja ya kitu ambacho tutakifanya, genre ya muziki tutakaofanya hiyo siku ni miziki ya Kiafrika. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya gospel music ambayo ina color na traditions za Afrika nasikiliza. Lakini hapa Tanzania nina waimbaji ambao napenda kuwasikiliza wanaofanya nyimbo za gospel. So ukiniuliza mimi nyimbo gani napenda kusikiliza, ni nyimbo za gospel. Niseme mambo matatu ya muhimu sana. Kama sikosei, takwimu zinaonesha mziki unaosikilizwa na unaofuatiliwa sasa Tanzania ni mziki wa gospel. Mnaweza mkaenda mkafanya research na takwimu ndivyo zinavyosema. Kwa mantiki hiyo, mziki wa gospel sasa una audience pana kidogo, na unajua I mean upande huu wa Afrika ama specifically Tanzania tumechelewa kidogo kwenye eneo la teknolojia, na unagundua ukianza kuongelea digital platforms ni utaanza, kwa mfano kwa nchi ya Tanzania ukianza kuongelea digital platform utaanza kuchambua baadhi ya mikoa kulingana na namna teknolojia inavyoendelea kusambaa katika nchi ya Tanzania. Lakini tayari waimbaji wa gospel kama ukifuatilia, na sisi tunazitumia hizo digital, kwa sababu njia saizi nyepesi ya kufikia watu. Saizi album sio CD, hauwezi ukasambaza CD na dunia nzima. Sasa hizi album unaipachika kwenye digital stores zote. Wakati huo huo tunaangalia Tanzania, mataifa mengine wanaangalia, na hiyo ndo njia nyepesi ya kufikia watu. Na pia watu wa gospel tunazitumia hizo Apple Store, tunazitumia. Kwa mfano personally mimi nyimbo zangu na album yangu itapatikana kwenye digital stores zote, na nyimbo zote ambazo nimewahi kufanya nyuma ziko kwenye digital stores zote. Kwenye swala la mziki wa gospel na swala la income ya mziki wa gospel, kwanza mimi personal, mimi na experience ambayo naweza nikaisema. Mimi watu walikuwa hawaoni uwekezaji kwenye eneo la gospel, na mara zote wawekezaji walikuwa wakiwaza maeneo ya kuwekeza hawapaoni kama gospel ni sehemu ambapo wanaweza wakawekeza. Na tunatakiwa tukubali kama kuna watu ambao walianza kufanya, wamesababisha watu wengine wote waone kama sasa kwenye gospel ni sehemu ambayo tunaweza tukawekeza. Nakumbuka moja ya event ambayo imeleta transformation Tanzania. Kuna event moja ambayo ilifanyika Taifa, walikuja waimbaji wakubwa sana wa gospel South Africa, wanaitwa Joyous Celebration. Na wale watu hawakujileta, maanake kuna mwekezaji aliwekeza akawaleta, na ni Mtanzania kabisa. Na baada ya pale ndo vitu vikaanza kufumuka kwenye upande wa gospel kwamba uwekezaji sasa kwenye gospel unaweza kufanyika. Unaweza ukaona sasa hizi every weekend kuna event ya gospel na hazifanyiki kwa standard ya kawaida. Ukiingia kwenye event ya gospel lazima ukute hapo kitu cha kujifunza. So kwa upande wa gospel walichelewa tu watu kuona kwamba ni sehemu sahihi ya uwekezaji, lakini tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo transformation imefanyika kutokea hiyo ibada ya Joyous Celebration mpaka ibada zingine zinazofuata. Sasa hizi ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Kwa hata hivyo nitoe rai, kama kuna watu kwa ajili ya kusupport gospel, kusupport gospel music, ni sehemu sahihi. Nayo pia ni tasnia ambayo unaweza ukafanya na return ipo. Lakini nijibu kiroho sasa. Kazi ya Mungu anayeiendesha ni Mungu. Na namna kama ni Mungu anayeiendesha, Mungu huleta sources kwa ajili ya wewe kukamilisha kusudi lake kwa namna zote. Anaweza akakuletea watu kwa maana ya supporters, lakini anaweza akakupa akili ya namna ya uendeshaji. Moja ya akili ya namna ya uendeshaji ndo kutumia hizo platform, ndo kutumia hizo sehemu zote ambazo zinaweza zikazalisha fedha.
Asante sana kwa jina, naitwa Yona Sonero. Kwanza nichukue nafasi kuwakaribisha Rungwe Hoteli kwa sababu mimi mwenyewe ndio mmiliki. Karibuni sana, na wengi wananifahamu, wachache sana ambao wanifahamu, maana mara nyingi sana tumekutana na waandishi wa habari hapa. Kwa hiyo tunawakaribisheni. Nafikiri mhusika wa event ameshaongea kwa kirefu kuhusu event yake, ameongelea viwango vya kulipa. Wengine wakawa wanauliza, je, mtu kama nini na nini. Inawezekana ameona kila mtu alipe shilingi 20,000 ndio iwe uniform tu, hakuna cha kusema mengine huyu tumtenge hivi hivi, nayo ndio matakwa yake naye. Lakini Ambacho naweza nikaongelea, kwanza, jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa sababu gospel Tanzania imekuwa sana kuliko sehemu nyingine. Kwa nini nasema imekuwa sana? Juzi tu tumepata tuzo za Bella Kombo kuwa mshindi wa kwanza. Lakini huyo ni mwimbaji wa gospel. Lakini huko nyuma ilikuwa hamna, utakuta watakwenda duniani huko ndio wanapata na nini, lakini sasa hivi waliopata ni watu wa gospel. Lakini nikianza kuangalia kwa gospel imekuwa sana kuliko miziki ya duniani, kwa sababu kila mwezi event kubwa tena ambazo zinaandalia kwa hali ya juu sana, si niseme hali ya juu sana, kwa kiwango cha juu sana. Kwa mfano kama mwezi huu alikuwa Paul Clement kama sikosei, sio? Alifanyia pale CCC. Mwaka jana walipokuwa wanafanya gospel, aliyetufungia ni Neema Gospel. Mwezi wa 12 pale. Lakini mwaka huu aliyetufungulia ni Neema, ni nani? Bella Kombo. Kutoka hapo ni mfululizo, kaja VVC Tanzania, sijui kila wakati ni event za gospel. Lakini ukianza kufuatilia kwenye kumbi hizi ambazo zinakodisha kwa ajili ya event, muziki wa dunia ni mara chache chache sana. Hiyo ndio inaonyesha kuwa muziki wa gospel wanaupenda sana. Lakini kwa sababu mimi ni mpenzi wa gospel, huwa nafuatilia sana na wakati fulani naenda. Nimeona vijana wengi kuanzia toka miaka 40 kutemka chini ndio wapambe sana wa mziki wa gospel, ambao zamani walikuwa kwenye mziki ya dunia. Hiyo inatupa matumaini kuwa kweli Injili Tanzania inafanyiwa kazi ipasavyo. Na ameongelea hapa kwa tuliwaleta Joazi Afrika Kusini. Ni kweli mimi ndio niliwaleta. Walikuja watu kama 50 nafikiri, na wote walipanda ndege si ndio? Tukawahudumia na wakaondoka, na watu wakawa wanashangaa ni kweli au sio lazima wazungu ndio wafanye kazi. Hata sisi Waafrika tunaweza tukafanya nini? Lakini ukianza kuangalia, kwa sababu tulifadhili kwenye nini gospel, watu ndio wakauliza sana. Lakini wangesema wamefadhili muziki wa dunia, wala hakuna mtu yeyote angeuliza. Si ndio? Mtu yuko tayari kutoa hata bilioni 1 kwa ajili ya muziki ule, wala hawaulizi. Lakini gospel kama waliona vitu vya kawaida, lakini mapinduzi yamekuja kwa kiasi kikubwa sana. Kila mtu anataka afadhili kwenye nini? Gospel. Mwaka huu mwezi wa 3 tulimwalika mwimbaji wa kimataifa Messi Chino, mlimuona nafikiri. Sio kitu cha kawaida, si ndio bana? Kama ni music dunia, mbona hatujasikia kama wamealika watu Nigeria na nini? Lakini hiyo inaonyesha kwa gospel Tanzania inafanya nini? Inakuwa na watu walisapoti vizuri sana, na waliingia kwa kiingilio na walitoa hela nyingi sana. Unaona bana? Na ukianza kuangalia walifikiri mara nyingine watu, kwa sababu tulisema shilingi elfu ngapi? Walikuwa shilingi 50,000 eh? Ilikuwepo 20,000, 50,000, laki, 200,000, lakini uliona watu hawakujali kusema 200,000, hawakujali shilingi 100,000, waliingia na walijaza pale Mlimani City. Mpaka watu wengine wakasema kwa nini hamkuweka uwanja wa Taifa? Watu wangeingia watu wengi, kwa sababu watu wengi walipoingia pale ndani watu wengi walikuwa wamesimama. Hiyo iliashiria kabisa kuwa gospel Tanzania imekuwa na watu sasa hivi wanapenda nini? Gospel. Kwa hiyo ni washukuru tu waimbaji wa gospel ambao wanaotambulisha utukufu wa Mungu.
Na wanafanya mapinduzi ya kusema hapana, ni muhimu tumtumikie Mungu badala ya kumtumikia shetani, si ndio bwana? Hiyo tunawashukuru sana. Lakini tuwashukuru sana, tumshukuru Bella ambaye amechukua tuzo mshindi wa kwanza katikati ya gospel na dunia, si ndio bwana? Hiyo ametuwakilisha vizuri sana. Kwa sasa sisi tumekuwa washindi watu wa gospel.
Wasalimia kupitia jina takatifu, jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Zoravo. Kwa niaba ya waimbaji ama watumishi waalikwa kwenye moja ya makusanyiko maalum na makubwa kuwahi kutokea kwenye taifa letu la Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla, ambalo limeandaliwa na mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ni mshikaji wangu, naweza nikamtania muda wote hapa. Tumetoka mbali. Mtumishi wa Mungu Pastor John Kavishe. Kwanza kabisa ni neema kuwepo mbele ya waandishi wa habari na kusema lolote ambalo Mungu anatujalia kulisema. Nimshukuru ndugu yangu John kwanza kwa kuitikia wito wa kimungu, alafu kuandaa tukio kama hili. Ukiona hivyo ujue basi Mungu amempa neema, Mungu amempa kibali. Sio rahisi. Ametoka kuongea baba yetu hapa. Mimi huwa na okay, nisiseme sana, lakini huwa nikionaga mtu kama baba anajitoa na mmemuuliza anapata nini, amewajibu. Manake nitoe rai pia kwa watu wote Tanzania nzima, baba amekuwa mfano wa kuigwa, kuipeleka Injili. Kuna wengine huwa wanasoma maandiko lakini wao hawayafanyii kazi, umeona? Na lakini baba amekuwa akifanyia kazi hilo. Tumeona mambo mengi makubwa tu, na amejaribu kuzungumza kwa undani zaidi, lakini pia yuko hapa, mnaweza mkaangalia angalia moyo alionao. Tuko hapa pia kwa ajili ya jambo la tarehe 18 mwezi wa 8 la mtumishi wa Mungu John Kavishe. Kwa hiyo ni unaweza ukaangalia, ni sio kawaida, lakini nimewaona wengine hapa. Mungu ni mwema. So mimi issue ni moja tu, issue ni tarehe 18. Tarehe 18. Tarehe 18 mimi najua ni ya kihistoria. Historia inaandikwa pale Mlimani City, na kuna watu wengi wamewahi kumsikia Yesu, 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 si ndio? Unaweza ukawa ni kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Yeye alikuwa anasikia tu Yesu, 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 Yesu. Bana, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu sio anafanyaje, hivyo. Sasa lakini sisi tunatumia njia ya mziki, si ndio? Kwa sababu kama Mungu yuko kila mahali na ana uwezo wa kupenya mahali popote na ana uwezo wa kupita mahali popote, basi tuje kwa wingi Mlimani City tarehe 18 tuone kile ambacho mtumishi wa Mungu John Kavishe amekuwa akikisema hata kwenye social media handles zake, Instagram huko amekuwa kwa kweli mimi ananitamanisha. Kuna vitu nikiona akiposti wakiwa rehearsal, mazoezi nini, nasema sijui tarehe 18 itakuwaje. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote. Najua kuna wengine watatoka nje ya Tanzania, wengine watatoka nje ya Dar es Salaam. Usiogope, yani mara yako ya mwisho kusafiri kutokea mkoa fulani kwenda mkoa fulani kwa ajili ya Mungu ilikuwa ni lini? Mara nyingi huwa tunasafiri tukiwa tunadaiwa, ukipigiwa simu moja ya moto, ama utasafiri tu ukiwa Umepata majanga ndio unasafiri na unatoa hela nyingi, unaenda kumtibu mtu ambaye kwa namna moja au nyingine unakuta yani ni moto. Ni lini ambayo utatoa nauli yako na utatoa hiyo hela ya tiketi? Unadhamiria kabisa, natoka Arusha, natoka Morogoro, natoka Dodoma, natoka Mwanza, naenda Dar es Salaam tarehe 18 natakiwa niwepo pale kwenye Jesus Experience ya mtumishi wa Mungu John Kavishe. Ameulizwa baba swali hapa, very technical. Na hilo swali na mimi nawauliza nyie. Unafikiri wewe ukitoa shilingi 20,000 na ukanunua tiketi au ukawanunulia tiketi watu wengine, kwani wewe utapata nini? Na tokea umeanza kuitunza hiyo 20,000 au hiyo 10,000 au hiyo 50,000 au 100,000, nikuulize, ulipata nini? Yaani nawauliza sasa wale watazamaji ambao wananisikiliza huko, wananiangalia huko aliko, naongea na audience. Kwa hiyo hakuna namna, kama tunaweza tukamuona mzee wetu ana push mambo ya Injili na anafurahia kuona vijana wanapiga hatua na nini. Sasa wewe kijana kama mimi unalia na hiyo 20. Kwa hiyo hebu njoeni kwa wingi. Mimi najua tutakutana hapo kwa wingi sana tu, alafu tutamsindikiza mtumishi wa Mungu John Kavishe. Wako watu hapa hujawahi hata kuwaona, na wengine huaga unawaona tu kwenye video. Njoo basi tupeane mikono pale, tusalimiane, tuimbe pamoja, tufurahi, alafu turudi nyumbani tukiwa na amani.